Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika nusu fainali hii ya kombe la UEFA, mechi ikiwa kati ya Arsenal na Valencia. Mpendwa mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena katika uchambuzi wa mechi ya leo, nikitumai kwamba u buheri wa afya. Kwenye mechi ya awamu ya kwanza ambayo Valencia ilicheza ugenini kwa mwenyeji wake Arsenal, ilifungwa magoli 3-1. Kwa mujibu wa takwimu tulizo nazo, timu tano kwa jumla ya timu 28 za misimu ya awali zilizowahi kushindwa kwenye awamu ya kwanza ya nusu fainali kombe la UEFA kwa magoli mawili au zaidi ziliweza kufuzu hadi fainali, huku timu ya majuzi zaidi kati ya hizi tano ikiwa timu ya Espanyol ilipocheza na Club Brugge mnamo mwaka 1987-88. Kwa takwimu hiyo, Valencia walijibwaga uwanjani mnamo siku ya Alhamisi usiku saa 4 saa za Afrika Mashariki, wakitahadhari kutovuruga utaratibu huo wa timu hizo tano na kuyafanya yale yasiyowezekana. Mechi kati ya Arsenal na Valencia kwenye nusu fainali ya shindano la kombe la UEFA awamu ya pili ilichezewa kwenye uwanja wa nyumbani wa timu ya Valencia uitwao Mestalla, ulio na uwezo wa kuwabeba mashabiki takribani 55,000 na ambao ni wanane katika nyanja 10 bora kwa ukubwa nchini Uhispania. Na kupa fursa sasa uweze kufuatilia lineup ya wachezaji wa timu za Arsenal na Valencia, habari za magoli na takwimu za mechi.
Baada ya kuitazama mechi hii ya kihistoria, unadhani kwamba ni timu gani itakayolitoa kombe hili la UEFA la mwaka 2019? Kuwa huru kutuambia hapo penye comments na kuuendeleza mjadala huu kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi bila papara au payuka payuka. Hapa ndipo subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari moto moto za michezo kama hizi. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu.